Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ya ndugu mtazamaji, hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Tuko location na wanakundi hapa, hatujui nini wanachokufanya hapa, lakini tutapata mengi kwa ajili yao. Ndugu, habari?
Nzuri.
Jina lako nani?
Mimi kwa majina na majina mengi sana.
Nani jina lako?
Mimi kwa majina naitwa Harry Brother Boss Blessing.
Jina kali. Ndugu, jina lako nani?
Mimi naitwa Drill Kingston Living. Unajua jina langu limetoka Ulaya huko.
Ya, naona mko kwenye location mnavalia jezi, sijui kuna nini hapa. Unaweza kuambia nini?
Ya, tuko kwenye location. Unajua hapa tunataka kushuti video na video yenyewe inahusiana na mambo ambayo yanapatikana huko nyumbani huko.
Nyumbani wapi huko?
DRC.
Ya, wewe ni Mkongo. Ndio maana unavalia jezi ya Kongo.
Kongo.
Ya. Ndugu, unaniambia nini kuhusiana na location hii ya leo?
Location kali sana hii. Hii ni show kali kabisa hii. Yaani mwenyewe kwanza na tabasamu kubwa sana na furaha sana.
Na inahusiana na nini sana hii location yenu hii?
Location yetu naweza nikasema tunaifanya kwa sababu ya kumbukumbu. Maana ni mengi yanayopitikana nyumbani kwetu DRC, na ndio maana tunataka tufanye hii location kwa kupatia ndugu zetu pole na kuwapatia sana moyo.
Ya, kama kipi kinachopitikana DRC?
Na mengi yanayopitikana yako hata aibu kuyaongea. Yeah.
Brother, unaniambiaje kuhusiana na maneno ambayo brother anasema hapa mengi yanapitikana? Mengi yapi? Wana Abedi TV wanataka kujua nini ambacho kinachopitikana kule Kongo, na ndio maana mnafanya location kama na hii.
Ya, kama alivyoongea mwenzangu, ni mambo mengi sana ambayo yanapitikana huko, kama vile wanawake wanabakwa, watoto wanauliwa kizembe, yani vitu kama na hivyo sana, yani vinatia huruma, vinauma sana. Yeah.
Ya, mnataka kuambia ulimwengu nini kuhusiana na wimbo huu ambao mnaoifanyia location siku ya leo?
Wimbo huu ni kama message kwa ulimwengu. Tunataka ulimwengu wote utazame wimbo huu, uone kabisa matukio ambayo yanatokea jijini DRC, na iwe funzo, isiwe inapatikana kwenye nchi nyingine za kigeni. So tunataka amani kabisa.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Tuko location, tunataka kumsikia director aliyepewa kazi ya kushuti nyimbo hii, Director Zixi. Pamoja na Giso umepewa kazi ya kushuti wimbo huu, idea gani umeshatengeneza kwa ajili ya nyimbo hii?
Ya idea ni kubwa, ila siwezi nikaweka public. Niseme tu watu wawe tu tayari kwa kupokea kitu kikubwa hichi ambacho tunakiandaa hapa.
Ya ndugu mtazamaji, tutajua mengi kuhusiana na location hii. Niulize director, ni gharama ipi ambayo imegharimu kwa wimbo huu, kwa kufanya wimbo huu?
Ya gharama ya hapa sema bado video ndo bado inaendelea, lakini gharama kubwa ambayo ipo ni kwa sababu ya kuna vitu fulani tunaviandaa ambavyo vitakuwepo kwenye location ya usiku.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, tuko location kama nilivyokuambia awali, tuna wimbo wa Genocide ya Congo na tuna director wetu hapa na location inaendelea. Tuna mengi zaidi sana kwa ajili ya wimbo huu. Tarehe 30 ya mwezi huu wa 6 ndo wimbo utakuwa hewani. Ni siku ya uhuru wa DRC.
Abedi TV, jicho la nyumbani.